Karibu mtazamaji katika makala fupi ya makabidhiano ya ofisi ya takwimu yaliyofanyika Takwimu House Dodoma tarehe 24 Februari mwaka 2025. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imempokea rasmi mtakwimu mkuu wa serikali mpya Dr. Amina Msengwa na kumuaga rasmi mtakwimu mkuu wa serikali mstaafu Dr. Albina Chuwa. Makabidhiano hayo ya ofisi yalifanyika katika jengo la Takwimu House mjini Dodoma. Akitoa maelezo mafupi kuhusu mtakwimu mkuu wa serikali mstaafu Dr. Albina Chuwa, mkurugenzi huduma saidizi NBS ndugu Andrew Lindula alielezea kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Chuwa katika kipindi chake chote cha uongozi.
Ni siku ya furaha kwa ofisi yetu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa aliyemaliza na anayepokea kwa pamoja wametuongoza kwa takribani miaka 6 katika nafasi za juu za uongozi katika ofisi yetu. Hongera sana Dr. Amina Suleiman Msengwa kwa kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mtakwimu mkuu wa serikali. Umetuongoza ukiwa mwenyekiti wa bodi ya usimamizi ya NBS kwa takribani miaka 6 ukisimamia utendaji wa NBS. Aidha, utendaji wa taasisi kwa kipindi chote tajwa umekuwa wa mafanikio ukikidhi mpango mkakati na mpango kazi wa NBS. Na hili lilichagizwa na ushirikiano mkubwa wa hatua kwa hatua mliokuwa nao nyinyi wakuu wetu katika kutekeleza majukumu ya taasisi. Management na watumishi wa NBS tunakutakia kila la heri na mafanikio katika kutekeleza majukumu yako. Sisi tupo tayari kupokea maelekezo yako, kutekeleza na kushauri kwa namna utakavyotuongoza ili kufanikisha malengo na majukumu ya taasisi. Management na wafanyakazi wote wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Daktari Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali mstaafu aliyemaliza muda wake wa kuitumikia NBS. Umefanya mengi yenye mashiko yatakayoendelea kukuenzi, vingine kama majengo haya, tafiti mbalimbali na vitendea kazi, vile vile na uboreshaji, ujengaji, kuwajengea uwezo watumishi. Umefanya makubwa yatakayobaki kielelezo kwa taifa, NBS na kwa mtumishi mmoja mmoja. Unaondoka NBS ikiwa inaheshimika kimataifa, kitaifa na kitaasisi. Na kubwa, umemaliza utumishi wako wa umma kwa amani ukiwa bado na nguvu, uwezo na afya njema. Hongera sana. Unatuacha watumishi wa NBS tukiwa familia moja iliyotawaliwa na upendo na mshikamano. Management na watumishi wa NBS tunaahidi kuyaenzi haya kwa kuongeza juhudi wakati wote katika kutekeleza maelekezo tutakayopewa na mtakwimu mkuu wa serikali Daktari Amina Suleiman Msengwa.
Akitoa shukurani zake za dhati kwa wafanyakazi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu mstaafu, alisisitiza utendaji bora na mahiri wakati wote, kwani takwimu ni nyenzo muhimu kwa ajili ya kupanga mipango endelevu ya nchi yetu. Dr. Chuwa alishukuru pia ushirikiano alioupata wakati wote wa utendaji wake wa kazi.
Natumia nafasi hii sana kumkaribisha mtakwimu mkuu mpya wa serikali, Dokta wetu huyu Dr. Amina Msengwa ni mtakwimu mbobezi, ana uwezo mkubwa. Tumpe ushirikiano wa kutosha kabisa, ushirikiano wa kutosha kabisa katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Anaifahamu taasisi, anawafahamu wote, kwa sababu tunapokwenda pale kwenye bodi tulikuwa tunaenda na mafaili yenu pale. Nilichomuomba ni kwamba ushirikiano, solidarity forever.
Twende hivyo, tuge management, mdogo mkubwa, wote sawa sawa. Kwa hiyo yote hayo dokta anayafahamu, SG mpya anayafahamu. Kwa hiyo tutakwenda kufanya kazi, mtakwenda kuendeleza pale ambapo nimepaishia, tunaenda mbele zaidi. Taasisi yetu iko juu, serikali inaitegemea. Bila takwimu rasmi za nchi hatuwezi kupanga mipango ya nchi hii. Kwa hiyo tutoe ushirikiano haswa haswa, na mimi niko tayari. Mwenyezi Mungu aendelee kunipa maisha marefu. Aendelee kunipa maisha marefu. Niko tayari kutoa ushirikiano wangu wa kutosha kwenye management yake. Mkinipigia simu usiku kuna hili, nitawaambia fanya 1 2 3. Huu ni ushauri, sio amri. Pale mnakoona kwamba Dr. Chuo anaweza, tayari. Tutake hivi, twende hivi. Lengo ni kwamba this is our home. All statisticians, hapa ni nyumbani kwetu. Hatuwezi kukimbia. Hilo ndio maana nimesema matendo ya ajabu. Baada ya kusema hayo, basi niwashukuru tena na niseme asanteni sana kwa jinsi ambavyo mlinisupport na mpaka tumefikia hapa tulipo.
Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Amina Msengwa alieleza matumaini yake ya kupata ushirikiano kutoka kwa wafanyakazi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika kufanya kazi kwa weledi mkubwa ili kuleta ufanisi wa kuwa na takwimu bora kwa ajili ya kufanikisha mipango endelevu ya taifa.
Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa leo. Imekuwa ni siku ya furaha, ya faraja. Binafsi na mtangulizi wangu amezidi kunitia nguvu. Kwa hiyo ninaamini kabisa ni jambo la Mungu, kwa hiyo tutasonga mbele. Sambamba na hilo, naomba nimshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kushika nafasi hii kubwa sana. Kwangu mimi ni kubwa sana, ya kuwa mtakwimu mkuu wa serikali. Hii ni heshima kubwa ambayo nitaienzi wakati wote daima. Ninaahidi kutekeleza majukumu yangu kwa uadilifu, kwa bidii na weledi ili kufikia malengo ya taifa letu. Ujuzi na uzoefu ambao nimeupata kutokana na malezi hayo bora, elimu bora, ni mojawapo ya nyenzo. Kwa ninaamini kabisa katika kutekeleza majukumu haya, watumishi wenzangu tutaungana pamoja, tutashikana na kuhakikisha kwamba kweli tunaweza kutimiza yale matarajio makubwa ya taifa letu. Kama tunavyofahamu, matumizi sahihi ya takwimu ni nguzo muhimu katika kupanga na kutekeleza sera zinazolenga maendeleo endelevu. Na tunaona kabisa sasa tuna dira ya taifa ya 2050 ambayo ina maono makubwa sana. Sina shaka kwamba sote tukiunganisha nguvu zetu, ujuzi na weledi wetu kwa pamoja, tutaweza kutumia takwimu kama nyenzo kuu ya kuweza kuonyesha matokeo chanya, lakini kupanga mipango na kuhakikisha mikakati endelevu kwa ajili ya jamii yetu kwa ujumla. Kwa nafasi ya kipekee kabisa, naomba pia nimshukuru Dr. Albina Chuwa. Dokta, tunakushukuru sana sana. Uongozi wako thabiti na maono yake makini vimeleta mafanikio makubwa sana ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, na hata hapa sasa sisi tunasimama kwenye yale maono yake. Ameyataja machache, lakini na mimi naomba nisisitize nidhamu. Dokta ametufundisha nidhamu. Sitegemei kuwe na mabadiliko. Dokta ametufundisha, tunaziita nini, nasema K cubic, si ndio eh? Kazi mnasema, si ndio eh? Sasa sitamani wala sitegemei twende vinginevyo. Kwa Kwa hiyo nikishirikiana nanyi, naamini kabisa tutamuenzi dokta kwa mambo yake mengi mazuri ambayo hatuwezi kuyasema kwamba tutaweza kuyafikia. Inawezekana dokta pia alikuwa na nguvu ya ziada, lakini sasa na sisi tunazo nyingi, si ndio? Lazima tuhakikishe kwamba kila siku tuendelea kukumbuka hii Dr. Chuwa alisema, hii Dr. Chuwa alitufundisha hivi, sio vinginevyo. Naamini kabisa tutaweza kuendelea kusimamia misimamo na misingi imara ambayo umetujengea. Kwa hiyo mimi naomba nikushukuru, lakini pia kwa kuwa umetamka kwamba milango yako iko wazi, naamini utaendelea kutupitisha, utaendelea kutuongoza, kutushauri hata kama hatujaja. Naomba ukisikia kuna kingine sijasikia, usisite, tuendelee kushirikiana kwa karibu sana. Kwa uongozi na wafanyakazi wenzangu, mimi niseme tu kwamba nina furaha kubwa kuungana nanyi. Ninaamini kwamba kwa kupitia nguvu ya ushirikiano na upendo tutaweza kujenga taasisi yetu ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kitaifa na kimataifa. Tutaweza kufikia viwango vya juu vya ubora na ufanisi wa utendaji kazi. Tuendelee kuwa na moyo wa ubunifu, uchapakazi ambavyo vingi tulishajifunza, tumelelewa humo, na kuhakikisha kwamba tunaweza kuendelea kubadilishana maarifa. Binafsi niwaombe tu kwamba inawezekana ni mbobezi wa takwimu, lakini inawezekana takwimu unayojua wewe mimi sijui. Sawa? Kwa hiyo mimi niko tayari kujifunza kutoka kwenu, niko tayari kupokea maoni, niko tayari tukae mezani, tupange mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba kazi zetu zinasonga mbele. Tuendelee kufanya majukumu yetu kwa kuzingatia uadilifu, uwazi na uwajibikaji. Tutaendelea kuhakikisha kuwa takwimu tunazokusanya na kuzichambua ni sahihi na zina uwakilishi halisi ya jamii yetu. Hii itasaidia serikali na wadau wengine kufanya maamuzi yenye tija kwa maendeleo ya taifa letu. Niwasihi tushirikiane kwa karibu, tuzingatie umuhimu wa kila mmoja wetu katika nafasi aliyokuwa nayo. Rai yangu kubwa, tuendelee kuzingatia ubora wa takwimu, tuwe chachu ya uvumbuzi na kupanua wigo wa matumizi ili kuhakikisha taarifa za kisekta zinaimarika na kuimarisha mfumo wa kitaifa wa takwimu, yaani National Statistical System. Tutajitahidi kuimarisha uwezo wetu wa takwimu. Dokta alikuwa amesimamia hilo, lakini naamini nami tutaendelea hapo ili kuhakikisha kwamba teknolojia mpya hazitupiti na tunaweza kuzitumia. Kwa hiyo mnapokuwa mnajadili ndani ya kurugenzi, mjue hapa kuna mratibu. Myaweke vizuri, tujadiliane kwa uwazi, tupeane njia sahihi ili tuweze kufika tunakokwenda. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika jamii, katika taifa na kuendelea kuheshimika. Hii ni heshima kubwa kuwa ndani ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, nami nitasimamia kuhakikisha kwamba heshima yetu, uwezo wetu hautetereki. Kwa pamoja tutaweza kukabiliana na changamoto zinazojitokeza na kuhakikisha tunafikia malengo yetu kwa jumla. Naomba niendelee kuwashukuru sana, asanteni sana kwa kunikaribisha. Natarajia ushirikiano wenu katika safari hii mpya ya kuleta maendeleo kupitia matumizi sahihi ya takwimu.
Akiukaribisha uongozi mpya kwenye Ofisi ya Taifa ya Takwimu, kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambaye pia ni spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Anne Makinda, alielezea kuridhishwa kwake kwamba mtakwimu huyu mpya Dr. Amina Msengwa si mgeni katika taasisi na ni mzoefu. Ameeleza matumaini yake kwamba kazi kubwa iliyofanywa na mtakwimu mkuu mstaafu aliyepita itaendelezwa na kutumika kama kielelezo cha utendaji bora wa kazi hii ya takwimu.
Hapa kujifunza, hata ufundishwe mpaka ukae miaka, alafu uone kila siku napata surprises kitu, aya, nifikiri najua, kumbe sijui tena hapa nini. Kwa hiyo hapa angekuja mgeni ingemchukua miaka 3 kabla hamjaelewana, na alafu ingefika 2 anaondoka hamjaelewana.
Halafu inakuwa vurugu ya NBS. Lakini kwa kuwa amewaleta mtu ambaye alikuwa anafika pale, maamuzi mengi anajua. Sasa ni kumfuata moja moja, nyinyi mlikuwa mnafu. Papa, tulikubaliana umefanya kitu gani? Wewe tulikubaliana wewe umefanya kitu gani? Kitu ambacho ni kizuri na chema, ni kazi ya Mungu kwa kweli. Kila siku naambiaga NBS nyinyi ni familia. Wajibu wenu kuijenga hii familia iwe mahali pa furaha, mahali pa kuwajibika, mahali unapoona kwamba nataka niende huko kazini. Lakini ndio ninavyowaonaga hivi. Kuna watu hapo naangalia, unakuta kazi nyingi kabisa, lakini smiling bado wana smile, wanafanya nini? Kwa hiyo naombeni sana utii uwe utii wa kutoka rohoni. Pale ambapo mnafikiri kiongozi wenu hakuenda vizuri, mna jumuiya nzuri sana ya wafanyakazi hapa. Mnaita nini ile? Ehe, mnaye tu, kama umeshindwa wewe, Tuge ipo. Na nashukuru wale kina Tuge tumekaa nao muda mrefu sana. Huwa hawayakopeshi maneno kama wameyaona huko mitaani, hawakopeshi. Kwa hiyo nadhani nayo ni njia nzuri sana ya kucommunicate yale mnayofikiri hayatendeki vizuri. Sababu hawa ni binadamu. Anaweza mahala akakosea, kumbe si kusudio lake, na nyinyi mkaogopa, mkabaki mmechill kabisa, mko chilled kabisa. Kuna sababu. Mna vyombo vyenu vya kusema tunafikiri hapa kama vile hatumuelewi kiongozi wetu, ama kuna kitu tunafikiri tungefanya hivi. Fanyeni hivyo. Msifanye kunung'unika ama kulalamika. Tumieni chombo chenu vizuri na mshauri huyu. Atahitaji ushauri wa kila kitu. Kwa hiyo fanyeni hayo, tutakuta nyumba yetu ni nzuri, mahali pa amani, unaenda kazini kwa majivuno na kujivuna kabisa.
Hadi hapo tunakamilisha makala hii fupi ya makabidhiano ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali yaliyofanyika Takwimu House mjini Dodoma tarehe 24 Februari mwaka huu 2025. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, asanteni na kwaherini.